Kote tumetoka. Siku ya leo ni siku ambayo nimeipa jimbo la Ilemela. Kwa hiyo mpaka usiku, mpaka jioni kabisa leo niko tu Ilemela. Tunawagonga gonga hapa. Sasa ndugu zangu, mimi sijaja kuzungumza watu wa Chadema hapa. Bahati mbaya watu wa Chadema ndio naona wako wengi. Sisi tunatafutaka watu wa CCM ili tuwaombe kura na wale ambao hawana vyama, si ndio? Na nyie wenye viti wangu wagombea, Biblia inasema kwamba gonga gonga na utafunguliwa. Kwa wewe, huu uchaguzi ni wa nyumba kwa nyumba, si ndio? Nendeni mkagonge, gonga gonga mpaka watu wa CCM mpaka wafungue. Uongee nao kwa upole, tutafute kura. Wewe mwambie sisi hatuna shida nao kwa chama, wabaki huko huko ila watupe kura, sawa? Kwa sababu mwisho wa siku ukishachaguliwa hapa, wewe unakuwa ni mwenyekiti wa watu wote bila kujali chama chake, dini yake na kabila lake, si ndio? Kwa sisi Chadema hatutafuti uongozi ili twende tulipize mabaya kwa mtu yoyote. Sisi tunatafuta uongozi ili tuunganishe Watanzania, tuwafanyie kazi kwa haki, sawa sawa? Na huu uchaguzi huu ni muhimu sana. Yawezekana kuna watu wengine hawafahamu. Mwenyekiti wa serikali ya mitaa ndiye anaenda sehemu panaitwa WDC. WDC ndio pale kata. Hawa wenye viti ndio wajumbe wanafanya kazi pale na diwani. Tunaelewana? Pale ndio wanaenda kupanga maisha yenu, ndio watapanga barabara, ndio watapanga masuala ya shule, watapanga masuala ya afya, watapanga masuala ya ulinzi na usalama kwenye kata pale ODC. Kwa hawa ni watu muhimu sana. Na kama mnavyofahamu, miaka 5 iliyopita nchi hii hatukuwa na mwenyekiti wa mtaa, kijiji au kitongoji kote nchini. CCM walichukua wakasema watu wa Chadema tujui kusoma na kuandika. Sasa uchaguzi ulipofuata tena uchaguzi mkuu, wakabaka uchaguzi, wakaiba kila kitu, si ndio? Sasa leo kuanzia mtaa mpaka huko juu wote ni CCM. Walisema sisi wapinzani tuchelewesha maendeleo. Leo wako wote huko. Haya ndio maendeleo. Haya ndio maendeleo haya. Hii nao ni barabara. Hapa kuna diwani, kuna mwenyekiti wa mtaa, walisema tuchelewesha maendeleo. Sasa kama haya ndio maendeleo, basi haya ni maendeleo ya viwango vya Nundu, sio maendeleo ya viwango vya dunia. Hii sasa hii hakuna. Sasa ukipigia Chadema kura, hii ni kura ya haki. Twendeni tukapige kura kwa watu wa Chadema ili turudishe mitaa yetu kwa wananchi. Tumeelewana? Kwa sababu viongozi wa Chadema ni viongozi wasikivu, wanasikiliza wananchi na wanachukua maoni ya wananchi kwenda kwenye UDC. Na nchi
Ya mtaa mteule kupitia Chama cha Mapinduzi, na hapa niko mbele yenu kuwaomba kura wananchi wote wa mtaa Calfonia ili tarehe 27 mwezi huu msifanye makosa, mnipigie mimi mwenyekiti wenu na wajumbe wangu mnaowaona hapa. Kwa hiyo ndugu zanguni, mnajua wakati nilipokuwa kaimu mwenyekiti niliweza kufanya mengi kwa kiwango changu. Tuliweza kujenga ofisi ya serikali ya mtaa. Ofisi ile ina vyumba 6, ina ukumbi wa kutosha watu 120, ina vyoo 3 na sasa ipo kwenye renta. Naomba mtuamini tukamalizie ofisi yetu ya mtaa. Lakini pia mnatambua tunazo barabara ambazo mpaka sasa imekuwa ni changamoto, lakini naamini kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani tulionaye kwa sasa, mtupe tena, mtupe nafasi tukashirikiana na diwani wetu ili tukaboreshe barabara zetu za mtaa wetu wa Calfonia. Ndugu zangu, ninyi ni mashahidi. Kabla tujaingia kwenye utawala huu, tulikuwa tukiacha ndoo nje zinaibiwa, tukiacha nguo nje zinaibiwa. Mkaniweka kijana wenu, mkaniweka mtoto wenu, ulinzi ukaimarika masaa 24. Ninyi ni mashahidi. Ndugu zangu, ninyi ni mashahidi, ninyi ni mashahidi. Kabla ya utawala wetu, maji yalikuwa ni changamoto. Mida ya saa 8 za usiku, badala ya kutafuta watoto, tunaamka kutafuta maji. Sasa kwenye utawala wangu nikasema hapana, nikawa mstari wa mbele kwenda kupambana maji. Ninyi ni mashahidi, mlikuwa mkinipigia simu, mlikuwa mkiandamana ndoo za maji, mnakuja nyumbani kwangu na sigara nyingi kwenda dela maji kutafuta maji. Kwa hiyo ndugu Mjumbe wangu ni mwadilifu, nina mama mchungaji hapa, si ndio jamani?